Hivi karibuni kumefanyika pati kubwa sana ya uzinduzi wa klabu au restaurant au tunaweza tukasema lounge ambayo mmiliki wake ni Sallam SK. So tulikuwa tunaona zile teaser ambazo alikuwa anaposti Sallam SK kwenye Instagram account yake, na akawa anailink account ya hiyo lounge au restaurant ambayo anaifungua inaitwa Link Da. So baada ya kuweka hizo teaser kwa muda mrefu, hatimaye sasa hivi kiwanja hiki rasmi kimefunguliwa, na siku ya ufunguzi walikuwepo mastaa wengi sana ambao walienda moja kwa moja kumpa sapoti Sallam SK. Lakini kuna vitu ambavyo watu wakawa kutarajia kuviona, lakini ikawa hivyo kwa sababu Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz. So Diamond yuko na timu kubwa sana pale WCB, na siku zote tunaonaga WCB wakiwa wanafanya event zao zinakuwaga ni event fulani ambazo sio za kipolepole, ni event kubwa sana. Lakini kwa hili ambalo amelifanya Sallam SK, hatukuona hiyo, hatukuona Wasafi, hatukumuona Diamond Platnumz, hatukumuona Mbosso, hatukumuona Lavalava, hatukumuona msanii yoyote kutoka WCB au watu wote ambao wanaizunguka ile timu ya WCB kuja kumsapoti kwenye jambo lake au uzinduzi wa baa yake. So watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba tangu nyuma tulikuwa tunaona ambavyo Diamond na Sallam kama wako sawa, lakini kupitia hili ambalo limefanyika juzi hapa limethibitisha moja kwa moja kama wawili hawa hawako sawa, kwa sababu Diamond kutokufika kwenye uzinduzi wa ile baa, sawa, hakuna shida, lakini hata kuchukua tu kuposti au kuweka Insta story yake kuonyesha kwamba leo kwa Sallam SK kuna event fulani, Diamond hajafanya hivyo. So hatujamuona pia msanii yoyote wa WCB kufanya hivyo. So tukiangalia namna ambavyo Sallam SK anafanya vitu vyake sasa hivi, event nyingi sana ambazo zimefanyika pale Wasafi, Sallam SK hajafika hata kwenye event hizo. Lakini pia ukienda kuangalia bio yake ya Instagram, ametoa ile kwamba yeye ni meneja wa Diamond, ametoa, ameandika tu businessman na vitu kama hivyo hapo. So sasa hivi inawezekana moja kwa moja kwamba Sallam SK hayupo na Diamond Platnumz. Ameamua Sallam SK kama yeye kufanya ambishi zake nyingine na michongo yake mingine. Lakini tutafuatilia swala hili tujue ukweli wake na undani wake, nini kinaendelea kati ya wawili hao, kwa sababu sio kawaida kwa mtu mkubwa kama Diamond Platnumz alafu meneja wako ana event yake, ana jambo lake, unashindwa hata kumsupport, ni ngumu sana. Tumeona Diamond Platnumz takriban wiki mbili hizi alikuwa busy kwenye shughuli nyingi sana, alialikwa, alikuwepo, lakini tulikuwa tunaona event au tukio la dada yake kuolewa alikuwepo, lakini pia kulikuwa kuna tukio la kitchen send off ya mtoto wa Mkubwa Fella, Diamond pamoja na Zuchu walifika pale kwenda kumpa support. Sasa why kwa meneja wake ashindwe kufika kumpa support? Ni kitu ambacho hakiwezekani.